Kutokana na majanga ambayo yalitokea kupitia Astroworld Tour performance iliyokuwa ikiendeshwa na rapper Travis Scott zaidi ya mwezi mmoja kupita, huku watu 10 wakiwa wamefariki na zaidi ya watu 300 kujeruhiwa katika tamasha hilo huko Houston, Texas. Rapper Travis Scott bado anapatwa na majanga kutokana na demu mbalimbali kuanza kuzipoteza. Rapper huyu huenda akafungua mwaka 2022 vibaya, na hii ni kutokana na French Luxury Fashion, kampuni ya Dior ambayo inajihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo mavazi na vitu vya urembo, kucancel deal ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika mwaka 2022, yani kuja na bidhaa kombo kati ya Dior pamoja na lebo ya msanii Travis Scott itwayo Cactus Jack. Dior pamoja na Travis Scott kupitia lebo yake msanii huyu alikuwa anatakiwa kuja na bidhaa kupitia jina la lebo ya msanii huyu Bat. Kwa sasa wameweza kutoa statement official kwamba wamecancel kufanya biashara kwa kuja na bidhaa za msanii huyu Travis Scott kwa mwaka 2022 kama sehemu ya kupay respect kwa wahanga na waathirika wote ambao waliweza kuathiriwa vibaya sana kwenye tamasha la msanii huyu. Kupitia Rolling Stone ambao wameweza kuripoti taarifa hizi, wanasema kwamba kwenye hii statement ya Dior wameweza kusema kama sehemu ya kupay respect kwa kila mmoja ambaye ameweza kuathiriwa vibaya sana kupitia Astroworld Tour, tamasha la msanii Travis Scott, Dior ameamua kupostpone kufanya kulaunch bidhaa ambazo zilikuwa ni ushirikiano kati yao pamoja na Cactus Jack, na kwamba hatofanya hivyo. Yani sio tu wamehairishwa kwa muda, but wameweza kucancel kabisa kufanya biashara na msanii huyo. Hii hapa ni SNS Management.